Makali ya njaa yanazidi kuathiri familia kadhaa katika kaunti zaidi ya 23 kote nchini. Jamii ya wafugaji ndiyo inaathirika pakubwa, huku mifugo yao ikiangamia kutokana na makali ya njaa. Kaunti ya Kajiado haijasazwa, huku wakazi wakizunguka kutafuta chakula na maji ambayo inazidi kuwa adimu kutokana na ukame. Watoto yatima pia wanaathirika pakubwa na baa la njaa.
Siku ya leo tulikuja kutembelea hawa watoto mayatima wa Sawasawa Rescue Center. Ni jambo ambalo vijana tumejitolea na kuungana pamoja, tukaweza kuwasaidia watoto kama hawa ambao hukumbukwa mara nyingi wakati wa Krismasi, lakini hizi siku zingine wakasahaulika. Nchi yetu ya Kenya, kama jinsi ambavyo serikali imeweza kutuomba tuweze kushirikiana, na nataka kuwakaribisha wadau wote, wafanyibiashara na vyama ambavyo si za kiserikali, tushikane mikono wakati huu mgumu. Watoto wetu wengi sana wanaumia. Wananchi wenzetu, ndugu zetu na dada zetu kutoka Kajiado, Mandera na kwingineko wanaumia.
Juhudi za kupunguza hali hiyo ikiendelea kuwa ngumu kwa upande wa serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Kajiado, ikizingatiwa zaidi ya Wakenya milioni 4 wanaathirika na makali ya njaa.
Tutakuwa kule Kajiado East kusaidia wazazi wetu, ndugu zetu ambao walikuwa wanategemea maisha yao katika mifugo na zimeweza kuisha kwa wakati huu kwa sababu ya kiangazi kinachoendelea. Tumeshikana na tumeamua ya kwamba tutafanya hii campaign tarehe 6 mwezi wa Novemba. Tunaomba watu ambao wana moyo wa utu, wana moyo wa kusaidia wajiunge pamoja nasi. Kama kwako nyumbani unanunuaga chakula zingine unaweka kwa friji baada ya kubakisha, naomba ni wakati sasa wa kugawana ile kidogo ambacho uko nacho unaweza ukasaidia. Tushikane mkono, tukilete pamoja, tusaidie ndugu yetu.
Hata hivyo, hali hii inaonekana kuzidi, kwani watabiri wa hali ya anga wangali kutangaza uwezekano wa kunyea katika kaunti ambazo zimeathirika. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.